Watu taarifa kwamba leo kuna usalama, leo hakuna usalama. Mimi ningeenda kusimama pale nikisema jamani, kimenuka, wataniamini watu? Hawataniamini. Kwa hivyo media zina nguvu sana, naziheshimu sana na asanteni sana media kwa kuja, na ninyi pia watu binafsi, marafiki zangu wote nawashukuru sana. Thank you so much.
Bwana kushukuru sana, makofi tafadhali kwa King Alikiba. Wangapi wako tayari sasa hivi kusikiza albamu mpya ya The OnlyOneKing? Mkono juu tafadhali. Yes sir. Sasa basi, hii album ya Alikiba ina nyimbo 16. Au sio bana? Na changamoto zake, maana Alikiba umekuwa muda mrefu sana kuachia ngoma. Imekuwaje mpaka album utoe rundiko, kusanyiko la mangoma?
Interview nyingine jamani, hongera da. Unani-inspire sana.
Unaniinspire. Huyu ni role model wangu jamani. Role model wangu kabisa since day one.
Yes. Album tulianza kurekodi album toka mwezi wa kwanza nadhani.
Okay.
Tulifanya maandalizi hayo, hatukuwa na haraka. No, toka mwaka jana. Tukaplan kwamba mpaka mwezi wa sita tuwe tayari, no, mpaka mwezi wa tano tuwe tayari tumemaliza, alafu mwezi wa sita tu launch.
Okay.
Lakini mimi sio Mungu. Mungu anapanga ya kwake. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba theme yetu ilikuwa ni Pan Africa album, lengo la kufanya album, na ni kweli tumefanya Pan African album, lakini sasa kila msanii ana ratiba zake, kila msanii ana ratiba yake, kwa lazima tuheshimu kitu ambacho atatueleza.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Tumekwenda kufanya kazi na msanii, lakini labda ratiba yake yeye yuko Europe, tutabidi tumsubiri. Unanisikia Barnaba? Itabidi tumsubiri aweze kurudi ndio tuweze kufanya naye. Kwa hivyo ile ratiba yetu tulikuwa tumepanga ilibidi tuchelewe, kwa sababu lengo ni kufanya na msanii na hatuwezi kuingilia ratiba za kila mtu.
Okay.
Pengine labda mtu mwingine leo anaumwa, anasema akiwa sawa atafanya, na unajua kama afya ilivyokuwa ni muhimu kwa watu.
Yeah. Okay.
Kwa ilituweza kutusogeza mpaka tulipofika leo hapa na mastering na nini. Kuna wengine kimikataba kupata zile rights na nini ni lazima tuandikishiane, waweze kuridhika.
Yeah.
Kuna wengine, kuna agreements zingine zimekwenda tofauti, kuna wengine wanataka collaboration, kuna wengine wanasema tukifanya nyimbo lakini mimi nyimbo yangu nahitaji tufanye na video, lakini vile vile hiyo ndo yani ameweka tu rules zake ni hivyo.
Yeah.
Hiyo itabidi pia mkubaliane.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilitufanya mpaka tukachelewa mpaka leo, lakini naona huu ndio muda sahihi.
Sawa. Au sio baya. Asante sana King Alikiba. Na kabla ya kuanza kucheza ngoma ya kwanza, of course tunayo intro. Kwa hiyo mabibi na mabwana, tu pay attention sasa hivi. Tunaanza kuisikiza intro kwanza. Alright, makofi kwake tafadhali. Sasa mabibi na mabwana, pia mniruhusu nitembee kidogo, nitembeze bahasha mbili tatu kwa ajili ya kwanza ku press play. Na tunajua siku zote hakuna kama mama, au sio? Mama, karibu sana Mama Kiba. Utatupatia wimbo wa kwanza uta play. Unaweza ukafungua hiyo bahasha na utatusomea imeandikwaje, alafu tuanze kusikiza huo wimbo wa kwanza.
Mpeni miwani.
Nyimbo ya kwanza ni Ndombolo. Jamani, macho ndo kama hivyo amesema nipe miwani, mtoto. Nyimbo ya kwanza inaitwa Tamba.
Sasa mbona umesema ndombolo?
Tony Flava, Tuga na Alikiba. Mbona ndio nilivyoandika hapa jamani.
Mpigeni makofi Mama Kiba jamani, kaisoma bila miwani. Macho ina
Kwake tafadhali. Sasa mabibi na mabwana, pia mniruhusu nitembee kidogo, nitembeze bahasha mbili tatu kwa ajili ya kwanza ku press play. Na tunajua siku zote hakuna kama mama, au sio? Mama, karibu sana Mama Kiba. Utatupatia wimbo wa kwanza uta play. Unaweza ukafungua hiyo bahasha na utatusomea imeandikwaje, alafu tuanze kusikiza huo wimbo wa kwanza.
Mpeni miwani.
Nyimbo ya kwanza ni Ndombolo. Jamani, macho ndo kama hivyo, amesema nipe miwani mtoto. Nyimbo ya kwanza inaitwa Tamba.
Sasa mbona umesema Ndombolo?
Tunga na Alikiba.
Ah.
Ndio vilivyoandikwa hapa jamani.
Mpigeni makofi Mama Kiba jamani, kaisoma bila miwani. Macho na
Alright, makofi kwake tafadhali. Sasa mabibi na mabwana, pia mniruhusu nitembee kidogo, nitembeze bahasha mbili tatu kwa ajili ya kwanza ku press play. Na tunajua siku zote hakuna kama mama, au sio? Mama, karibu sana Mama Kiba. Utatupatia wimbo wa kwanza unaoplay. Unaweza ukafungua hiyo bahasha na utatusomea imeandikwaje, alafu tuanze kusikiza huo wimbo wa kwanza.
Mpeni miwani.
Nyimbo ya kwanza ni Ndombolo. Jamani, macho ndo kama hivyo, amesema nipe miwani mtoto. Nyimbo ya kwanza inaitwa Tamba.
Sasa mbona umesema Ndombolo?
Tunga na Alikiba.
Ah.
Ndio vilivyoandikwa hapa jamani.
Mpigeni makofi Mama Kiba jamani, kaisoma bila miwani. Macho na
Kwake tafadhali. Sasa mabibi na mabwana, pia mniruhusu nitembee kidogo, nitembeze bahasha mbili tatu kwa ajili ya kwanza ku press play. Na tunajua siku zote hakuna kama mama, au sio? Mama, karibu sana Mama Kiba. Utatupatia wimbo wa kwanza unaoplay. Unaweza ukafungua hiyo bahasha na utatusomea imeandikwaje, alafu tuanze kusikiza huo wimbo wa kwanza.
Mpeni miwani.
Nyimbo ya kwanza ni Ndombolo. Jamani, macho ndo kama hivyo, amesema nipe miwani mtoto. Nyimbo ya kwanza inaitwa Tamba.
Sasa mbona umesema Ndombolo?
Tunga na Alikiba.
Ah.
Ndio